Stephane Aziz Ki ambaye aliwahi kung'ara akiwa na klabu ya Young Africans ya hapa nyumbani Tanzania, sasa anakumbwa na hali ngumu katika klabu yake mpya ya Wydad Athletics ya pale nchini Morocco. Taarifa kutoka ndani ya kikosi hiko zinaeleza kuwa nyota huyo amepoteza makali yake ya awali, hali inayowatia wasiwasi makocha na mashabiki wa timu hiyo maarufu barani Afrika. Aziz Ki ambaye alisajiliwa kwa shangwe kubwa kutokana na rekodi yake nzuri akiwa Yanga, kwa sasa amekuwa akionyesha kiwango cha chini kinachopingana kabisa na matarajio ya klabu hiyo. Ripoti zinaeleza kuwa kiungo huyo amepungua kasi ya kukaba, uwezo wa kushambulia na hata uimara wake wa kiufundi. Mabadiliko haya ya ghafla yamehusishwa na mambo kadha wa kadha, ikiwemo ongezeko la uzito na ukosefu wa utimamu wa mwili wa hali ya juu ambapo aliwahi kuonyesha akiwa Jangwani. Katika mechi kadha za hivi karibuni, Aziz Ki ameonekana akipoteza mipira mara kwa mara, jambo ambalo halijawapendeza makocha wake. Pia linahatarisha mfumo wa uchezaji wa timu. Benchi la ufundi la Wydad linaripotiwa kuwa na mjadala mkali kuhusu nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza, huku baadhi ya wadau wakipendekeza apumzishwe hadi atakapopata kiwango bora tena. Mashabiki wa Wydad nao wameanza kuonyesha wasiwasi, wakieleza kwa sauti juu ya kushuka kwa kiwango cha mchezaji huyo ambaye waliamini angekuwa msaada mkubwa kwa timu katika mashindano ya ndani na ya kimataifa. Kwa sasa presha inaongezeka kwa Aziz Ki kurejesha makali yake haraka au kukabiliana na hatari ya kupoteza nafasi yake kikosini. Kwa upande mwingine, wachambuzi wa soka wanasema huenda kiungo huyo anapitia kipindi cha mpito ambacho kisaikolojia baada ya kuhamia mazingira, ligi tofauti na mitindo mpya ya maisha. Wanasema ni jambo la kawaida kwa wachezaji kuhitaji muda kuzoea changamoto mpya, lakini wanasema inahitajika juhudi binafsi kubwa ili kurudi kwenye kiwango cha juu. Stephane Aziz Ki kwa sasa anakabiliwa na kazi ya kurejesha imani ya benchi la ufundi na mashabiki wa klabu hiyo ya Wydad Athletics. Ikiwa hatatoa majibu uwanjani ndani ya muda mfupi, huenda akaingia kwenye orodha ya wachezaji wa kulazimika kuondoka au kukopeshwa katika dirisha lijalo la usajili.